More, more of you. I want more, more of you. Hivyo tu. I want more, more, more of you. Where it sings back, I get out. I am crying now.
Chorus only.
I'm uncontrollable. Nalia, nalia.
Hello, family. Thank you so much for joining us for yet another episode. This is Empowered by Grace, and I'm your host, Steve Warambo. Asante sana, because I know you've been following the episodes that we've been putting out there. And today we are also glad and thankful to God because He has given us another opportunity to come to you. And actually, first of all, let me appreciate we are here at Ashley's Events. This is in Nakuru, adjacent to Nakuru Showground. So when you find time, please pass by this place. It is a very beautiful place. They have good food, they have good nyama choma, they have grounds where you can play, they have grounds where you can do your events. You can have your reception if you're doing a wedding, you can have your birthday parties. So thank you so much, the whole management of Ashley's Events. We are grateful for the opportunity you've given us to have this shoot from this point. So karibu sana pale nyumbani, na siku ya leo tumebarikiwa sana. We have the servant of God. You know her, you've seen her. She's doing great. She's doing great in the work of the Lord. Na ningependa unisaidie kumkaribisha Minister Carol Njunge. Ni sisi tunakukaribisha, tukupigie makofi pia.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
How are you?
I am fine. Niko freshi, fresh barida.
Barida ni?
Chana na Gen Z.
Hey, nimefanya makosa kukaribisha Gen Z leo. Please, ongea lugha nitaelewa.
Eh, sawa.
Jaribu, jikaze. Pia for the sake of those who are watching. And you're going to be blessed. Najua, Carol, you are in the worship ministry. And there's a lot of admiration from people out there. They see you singing. Personally, first of all, to me, you're a blessing.
Mwadhani. Amen. Glory to God.
Amen. Now, there are people who have been asking to have you on the program because they would want to know your journey as a music minister, and you're very young and you're doing great in the work of the Lord. How has the journey been for you? Uliokoka ukiwa mtoto? Ama how comes you've already gotten into a place where you have influence at a very young age?
Okay. Praise Jesus. My name is Carol Njunge.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Thank God. Thank you for having me here today.
Karibu.
It's a blessing. Nikuwa na Gen Z. Tunashukuru Mungu.
Na utakuja utuambie Gen Z wanatakanga nini kwa hii maisha.
Sawa. Well, the journey has been the journey itself. It has not been a walk in the park. Juu umekuwa mdogo, you grown up, you want to live a normal life like every other kid. But inside you, you know there is no, let me say, you know there's a uniqueness inside of you. But then again, trying to kukimbizana na hiyo uniqueness, you try, you find yourself you'd want to fit in kwa mabeshte zako, what your peers are doing. So it's not been an easy journey. Mi niliokoka, I remember it was on October 5th, 2010. Kwa class 5.
2010. Hey, okay.
Class 5. Sasa siku ndio sikumbukangi ni gani, lakini tutaangalia kwa calendar. But ilikuwa October.
But unajua tu ilikuwa Oktoba.
So growing up, kuokoka, umeingia teenage, adolescence. Yeah. Nasikia watu wako na my boyfriend, we huna. Na uko class 6.
Sasa wacha tuanze hapa kwanza kwa kuokoka. Your parents, are they born again?
Yes, my parents are born again. Sijui lakini acha tu niseme they are born again. My mom is born again. My dad goes to church. We pray that dad atakuja in as much as going to church, tunaomba atakuja tu.
Okay.
Yes.
So now that your mom is born again, do you think she had influence in you coming to Christ?
She did. She did. She really had influence because time alianza kwenda keshas, tulijikuta tu sisi tunataka kwenda, tunataka kufanya kenye anafanya.
No.
Tunataka kwenda kwa hizo keshas, kwani zinakuanga aje? So we started accompanying her. She was also in the worship team.
Oh, yeah, I know she's done several album launches, yeah?
Yeah.
Yeah.
So hiyo tu kumfuata that plus pia maombi yake imetusaidia. Also seeing her fighting things you don't want to fight has also influenced me.
Na watu wanajua you have a twin sister.
Yes, they confuse us.
Sasa hata mtu anashindwa huyu ni Judy, huyu ni Carol, who are you?
But you can know the difference.
Me, it took me a while to get to know the difference. Nilikuwa na wa confuse. Naona huyu namuita Judy, naona huyu, but with time nilikuja kuona there is a slight difference. How is it like having a twin?
For me, I count it as a blessing to have a twin. Anamwambianga ni Mungu alikubali mimi nikuwe yeye.
Ndikuwe yeye.
Because if mama angezaa mtoto, Judy ndo angezaliwa. Yeye
Why not you?
ndo angezaliwa. Si yeye ndio nasemangwa aje?
Why not you?
I think yeye ndo angezaliwa. Alafu mimi nikuwe second born. Nikuje peke yangu.
Oh, Judy ndiye alikuja wa kwanza. Okay.
She's the first twin.
Oh.
Yeah, so for me it's an honor. Hata kuchezea watu, kuchanganya watu. Kuna siku ibidi tuchapwe wote. Juu mwalimu hajui ni nani amekosea.
Mlikuwa in the same class?
Yeah.
Yeah, okay.
You'd separate us tukiwa nursery school. There's a teacher, walifanya makosa. Walituseparate class juu hujui nani ni nani na hakuna name tags. Sasa tukikutana break, either mimi niende kwa darasa ya Judy nisonge kwa loka yake.
Na sasa is the talkative one.
Judy, ai, unasumbua. She is the talkative one. She's a sanguine.
Oh, okay. So tukuje hapa the time now you gave your life to Christ. When that happened, did it happen for both of you?
Sikumbukangi vizuri, but me just remember ile Sunday school. Yaani anataka kuokoka, mi nikajikuta tu nimesonga mbele.
Okay.
So hiyo kuombewa kuokoka. Yeah.
So umekuja ukaokoka now that you actually kwanza you got born again at a very young age. Najua kuna watu wanasemanga mtu in their youth kuokoka inakuanga ni it's a huge task because there's a lot of peer pressure, there's a lot going on around your life. Now, how was the journey like for you after now you gave your life to Christ?
Well, haikukuwa ile exciting because nini unaogopa kusema umeokoka ndio usikae odd one out kwa marafiki zako. So ilikuwa ile in as much as tunaenda kanisa, kuna wase wanajua uko hii church, una fellowship hapa, wanajua umeokoka. At times nilikuwa na feel shy because sitaki kuonekana nimeokoka alafu ni miss out. It was not an easy journey. Actually kuna ile ndio umeokoka, but there are times because of peer pressure unakuta umeanguka, umesimama, umeanguka, umesimama. And then grace. Let me tell you, grace. And grace, when grace speaks on you, you can't do anything but just to tatii tu. Yeah.
Kuna kitu umemention hapo ukasema sasa ati unaona huyu ako na boyfriend, sijui what is happening.
Si ndio?
How were you able to handle that?
He? The pressure was crazy. Sai hiyo class 6. Watu wanasema hey.
Class 6 watu walikuwa na boyfriend?
Watu wakifunga shule nakuja kupia mimi, acheni niwaambie, wanasema guy.
Class 6?
Yeah.
Unajua boyfriend ni nani?
Cheza na Gen Z. Hey, walinipea peer pressure. We had this neighbor. Had this neighbor.
Hai, ukiona hii tafadhali. But aliniruhusu kusema.
Tumekusamea in advance.
He had this neighbor. Hii jamani. Class 6. Unaona unasema boyfriend na wewe huna. Kasema yeye hata mimi nitaenda kusema niko na yeye.
Sasa unaenda kusema uko na nani?
Niko na boyfriend neighbor.
An imaginary, a virtual boyfriend. Ama ni msee mwenye?
Virtual boyfriend ama ni neighbor.
Wacha. Na sasa hivi umeokoka.
Sasa hiyo umeokoka. Uko class 6.
Sasa unaenda kuambia nani uko na boyfriend?
Ai, sienda kusherehekea wase kwa shule.
Eh.
Hata mimi niko na boyfriend.
Sasa hiyo at that stage boyfriend alikuwa kazi gani?
I don't know. Hakuwa hata pia mimi niseme niko na yeye.
Okay. Sasa how are you able to overcome? Najua sasa kuna hiyo umeokoka ukiwa class 6, adolescent now imeingia, adolescence imeingia. Na adolescence inakuanga na mambo yake.
We.
What are some of the crazy things that happened to you around your adolescence? Na sasa hiyo umeokoka, tujasahau hiyo bado.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. So I think ni hiyo tu kuwa na boyfriend ile tu wa hata mimi niko na yeye. There is nothing much. I'll be honest. This is the first time I'm being open about my life. Hey, so from class 6 to around form 1, form 2, this guy becomes a friend. Na ile umesema ni boyfriend, but eventually class 7, that's when it became real, a hidden relationship. Class 7, basi sisi tukahama kwenye tulikuwa tunaishi na wao wakahama kaunti ingine. So from class 6 to form 2, nani get miaka ngapi hiyo?
Miaka kama
6 hapo.
The same gentleman.
The same guy, and this ilikuwa inaanza kukaa ni kama inakuwa real. But eventually nikifika form 3, yeye ndo alimaliza, alikuwa ameshamaliza high school, akaingia campus. Hapo ndio Kiswahili na Kizungumkuti zikafanyika. So unajua ukienda campus unapatanga fresh wa campus.
So for you it was like
For you, for me it ended. I found out I'm having my first, nilipata simu yangu nikiwa form 3. We were sharing with my twin sister. So ile acha niingie Facebook nione nani ako aje. We? Mwe, nilipigwa na butwa. Nilikuwa najipepetea, acha kupepetewa, nilikuwa najipepetea.
Kwani wakati alienda campus hamkuwa mnaongea?
No, hiyo distance from class 7 to around form 2. Mimi sijui namba yake ni gani, hana simu. The parents wake walikuwa strict. Naye anakubuyia simu ukiwa class 6, age, era yetu. Hakuna. Sasa ni ile maybe ukijua namba yake, nilikuwa naenda kuomba house help mwingine tulikuwa tumehamia simu. Kwa rafiki hivi. Nisaidie niongee na so and so. After hapo connection ikakatika, nikakatika, nikakatika. Mpaka wakati nilipata simu form 3.
Ukaingia Facebook.
Kaingia Facebook, nikafacebookiwa na picha.
Hey.
Hey, nilikuwa napepetewa hivi. So from hiyo period class 6 to time yenye kitu iliisha, hakukuwa na anything much. Ile anakuja that hey, huyu mtu alikuwa ni wale ambaka anaingiana na wazazi wangu washanga, ah, rada. Nakuja naambia mam nitume, niende kwa duka nikuendee. Na mnaishi ploti moja.
Oh. Unataka utume ndio mkutane na this man.
Hata alikuwa anakuja home. Mzuri mko ploti moja.
Sasa wazazi walikuwa wanajua there's something.
Au ni rafiki tu. Mamangu mimi mama yangu alikuwa anasema, alikuwa ananiangalia tu hivi, anambia, But anyways, that was me.
Walikuwa wanajua tu ni ubeshi tu.
Na bado nimeokoka.
Okay. Sasa looking back, do you think teenage relationships work?
They don't, it's just a waste of your time. Waste your time, it wastes your mind. Inakuharibu tu. Kwa sababu eventually kama una nguvu ya ndasemaje, kukataa vitu zingine, there's pressure. So they don't work, inakuwastia tu time. In as much as nilikuwa kaerevu, kama singekuwa wale watu wa kujua kubalance, ingeni mess. Ingeni mess.
Sasa after hii relationship imeisha, Uliingia kwa ingine?
Niliingia depression mbaya kwanza.
Eh.
Hey.
At form 3?
Form 3 I used to have a purple, akini hata nimeichoma juzi, a long purple notebook.
Eh.
You've been with this person for 6 good years. Alafu unaona vitu zingine. Ai, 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 ai. Niliingia depression, haikai depression, masomo yangu ikaanza kuenda hivi.
Sasa yeye alikuwa older than you?
Yeah. 3
How many years older?
3 years older. Ilinipeleka depression yenye unajua watu wakikuona wanakuona nje unawachekesha, but I used to go home until there was a time a teacher noticed. Niambia, "Carol, are you okay? What is happening to your studies? Hebu come to my office." Mimi naambia mimi sijui kujiongea na sitakangi kujiongea, ile tu umenyamaza, ana notice tu.
Yani ili affect mpaka your studies.
So ikifika usiku I used to pick a long notebook. Huko nyuma naandika vitu. Hiyo kitabu nimeichoma juzi 2023.
So your way of expressing yourself ilikuwa ni kuandika.
Journaling.
Okay.
Journaling. Singelala. Ai. Umekaa on mpaka saa 9, unalala, unaamka by 6, umeamka, umejiprepare, unaenda shule.
Unakaa mpaka saa 9 at form 3 kwa sababu ya relationship. Eh, okay.
Ilini drain. I think from then ndio masomo yangu ilianza kwenda, nika lose focus. Phew.
So yeye ako campus anaendelea na maisha.
Yako campus, msee alipata B yake, B mzuri. B. Wewe unang'ang'ana, umekuwa ukichapa ma B plus, A minus, unarudi kwa C minus.
Najua hii ni season watu wamefunga shule. Najua kuna wase maybe wanatafuta ma boyfriend. Unasikia story? Teenage relationships do not, do they work? They don't.
They don't.
Ama mnafikiria ina work? It doesn't work. Most of them haziishiangi mahali pazuri. Just waste your time. Umse akifika kampo, kwanza watu wanaingia kampo sijui what happens.
Alama ya dukuduku.
Okay, sasa now after high school of course ulikuja ukaingia college. Hii depression unasema ulipitia sasa from three, for how long did it last?
It was just for that whole year, the whole of form 3. Wakati tunaenda kumaliza form 3 is when najiambia, "Wait, Carol, what are you doing to yourself? Shida yako ni gani? Ni mbaya na wewe. Mtu ako kwao, amemaliza nini, kichwa yako ni mzuri." And I say to myself, enyewe you're joking. So I think the end of form 3 tukiingia form 4, that's when I nilijirudia. Kajiambia, "You need to pick up yourself." And that picking up myself, kasaidia, ikasaidia, ikasaidia. At least I now had to. Unaona hii character ya kuongea sasa, that's when it came.
Oh, before huko unaongea.
I used to be a girl who seated kwa kona tu nimekaa. Najamaza mpaka mama wangu ashangaa, "Wewe unakuanga sawa, unakuanga sawa ama uko sawa?" Wangejua. Not unless nimwambie sisikii vizuri, siko sawa. I used to be that silent girl. But sasa after hiyo, hii kuongea mingi ikakuja because you feel like there are things you want to utoe tu. So form 4 mimi nikajirudia. I think God alinisaidia. Hey, otherwise
Sasa wakati tuseme kuanzia the time you started the relationship with this man up to the point where now you went through depression and you came out of it, how did it affect your walk with God?
it really affected because inafika ile place yenye you now want to fill that void. So if you meet any guy akwambia nakupenda hivi tu, ni hivyo. Mi ni wangapi nimekutana nao nakupenda, and then kidogo kidogo that inner witness, I didn't know the Holy Spirit mimi ati anaweza kuongelesha, but unasemanga nasikia tu kitu yangu staki, ambia mi achana na mimi staki, hivyo tu. Nakuta huyu anakaa vizuri mweupe, anakwambia
Tushajua spec moja mweupe. Usinitumie message.
Mtumie.
Msinitumie message.
So ni hiyo like unaona huyo na nini, so ni hizo ma rebounds mingi mingi tu, but God used to help you because ile za staki. But then again mom used to notice, anaanza aja mi najua Carol, alafu ananyamaza.
Anakuangalia hivi nasema, "Guy, kwani Mungu unamwambia kila kitu?" Because as a mother she would feel. She would feel tu. Aniambia nisisikie mtu akona. Unasema, "He?
Akona?
Kuna boyfriend." Taki anaanza are pregnancy. I know she what this. Usinikose kunipea food nimekusema.
Alafu sasa kuna hii yenye unakuta, I don't know how different it is for you because you are a Gen Z. Mimi time yenye nilikuwa nalelewa na wazazi wangu, they never talked to me on anything to do with sex. Never. Never. Kwanza my mama akiniona na msichana tu, alikuwa anaanza kutetemeka. Hata niambia direct, lakini anatetemeka tu. Hiyo siku atakuwa uneasy kwa hao, kumbe ni juu aliniona na msichana. So for you, growing up, were these things talked about?
My mom talked about, alikuwa ni ile anawaita tu mimi na Judy, kujeni mkae hapa kama ni kitchen. Anatuongelesha, tuambia hii hivi na hivi, cheza na wavulana, kwa hiyo tu ya juju.
Wako anasema details.
Yako na I think my mom is not a shy one, but my dad is a shy one. He, hiyo ni nini unaongea? Wanafaa wajue. So my mom ndio alituongelesha sana hizi vitu. Ukipata mimba, mimi msiletee mtoto hapa, asitalee mtoto wa mtu hapa. So hiyo anakuongelesha, unaona, hey, there's seriousness in this.
Okay. How differently would you raise your kids? Kwa hata swali moja nimekuwa nikijiuliza ni Generation Z is a very unique generation. How do you think you would raise your children?
Mimi, I think ile kwa right now naona watoto wanaongeleshwa sana. So for me, I would make them my friends. In as much as kuna ile hautaki wa lose respect when mzazi, I'll just make them my friends. Ile ya, you have anything, come tell mom. You have any boy disturbing you, if you set your eyes on a certain girl, you come tell me. We talk. We discuss these things because utakuta wanaitangwa aje, mimi sijui wazazi wangu ni wakina nani, sijui kama ndio boomers ama ni nani.
But ni boomers. Ni maboomers.
They will shy off from telling you, but then again ukimess, unaona, ukimess ndio hiyo nio kuma guko utatoka huku, hauwezi jua kujiambia, uoni wenye kuna. That's why I think me I raise my kids ile ya ku wakifika, because mtoto mdogo kama sahii mtu wa grade 1 anajua hizi vitu, si ni kwanza tu kuongelesha, but you having that wisdom ya ama using the right words as young as grade 1, unaanzia tu hapo, because utakuta watoto wadogo, hey, na brother yangu vitu nasikianga mimi, Mungu wangu keginye hau.
How old is he?
Mark is 7.
Oh. Seven anajua mambo.
7. These things where
Okay, sasa life yako ya college, how was it like?
Life ya college was just life in itself.
So for those who don't know, Carol is an engineer. Na we thank God that even as an engineer, you're still able to serve God. So your life ya college, how was it?
College. College, nimefika college.
Tuambie ukweli, tuambie tu ukweli.
Nawaambia tu kweli. Nothing to hide. Yeah. Sasa college wasn't that easy, wasn't that also hard. Ilikuwa tu hapo katikati. So naambianga watu wanakujia mafresha. Yeah, I was hard. But then again hakukukosa wase wenye walini notice. Sikukosa. Kumbuka kijana mwingine alikuwa anaitwa, acha niseme jina yake. Amekuja tu juu ya kuimba tu.
Walikusikia ukiimba? Wapi sasa, kwa Christian Union ama wapi?
Sasa nilikuwa nafundisha wasee. Actually that's where I began learning how to teach people. Sasa kwa zile za hi, I want also to sing. Inakuja in the name I want to sing. Tukakuwa marafiki, marafiki, kidogo kidogo, ushu. Nakufungia ndani ya box. Karibu atoke kifungu, nikachukua kifungu, nikafungua, nikatoka.
Ulikuwa ushaingia ndani?
Alafu unajuanga zile stories zenye unasikianga kamponi kubaya.
Mlijunge, unawekewa mchele. Na mi I never used to go at hizo party and all. Me I used to, kwanza kwa nilikuwa napenda kwa hostels ndani, hostels za shule, because I felt so much safe inside the school hostels. So campus life wasn't that easy. Of course hakukuwa na wale wenye wanakuona, wanakuuliza, "Hey, be my girlfriend, hey, oh, mi nitakuoa." Walikuwa, but then again I chose to just kujua tu nimeenda kufanya nini huko. Na as much as kuko na ile nikubali tu, si hata kila mtu hapa ako naye. Si kila mtu ako na boyfriend campus, nani ataniuliza?
Hata wa Christian Union.
Kwanza hao ndio walikuwa wengi.
Eh.
Kwanza hao ndio walikuwa wengi. So ni ile saa ingine umejikuta umeingia, unajiuliza, ai? Sasa hapo ndio nilikuwa na learn, so Holy Spirit anisaidie. How does he speak? Sasa nakumbuka ile incident ya ile ya venye nilikuwa na after hiyo duration ya kuheal and depression, ile Roho Mtakatifu anakuambia toka tu, na wewe unatoka tu.
Kwani unasema hii period ya healing ilikuwa one year?
Form 3 to form 4.
Okay.
So hiyo time ndo nilikuwa ni ile na learn tu kusikiza, ile ina witness tu, natoka tu. So hiyo ndio nilitumia nayo kampo. Unakutana na mtu, utaingia ukae na relationship 1 month, 2 months, unasikia hai zaizi hapa danger zone, unajitoa. Ambia cheki bro, mi sioni. Nakwambia why? Oh, kuna wenye wako na intentions pia ya kulala na wewe. So kwanza hizo ndio zilikuwa mingi. I think that's when I knew campus.
The campus is all the freedom.
He? He?
There's all the freedom hata kwa Christian Union.
Hey. But I thank God alinisaidia. Alinishikilia. Now I am here. Yes.
Okay. So tuongee kidogo about your journey in the ministry. Kuimba ulianza at what point?
Kwa tumbo ya mama yangu.
Hai.
But let me say, singing came as an tukiwa around class 3, 4, kwa closing day. There was one worker, may her soul rest in peace, Jedida. She noticed us. But tulianzanga na kusema poems. So my mom is anaandikanga. She writes poems.
Oh.
So tukaanza kusema poems. Aya, kujeni. Sasa mnaitwa kitchen penye walimu wamejaa hivi. Hawa watakuwa wanatupresentia. She's the one who noticed us.
Okay.
So ile hebu tuimbieni tuseme poem. So kwa closing day we used to say poems. Ikaanzia hapo. So wakati tulianza kujua tunaweza imba ni wakati tulikuwa class 5.
Yeah.
Actually that's when I learned a harmony.
Were you in the school choir?
We were, but mzae akakataa. Hamta concentrate na masomo. So tukatoka. So kuimba ilikuwa Sunday school mostly. Kwa praise and worship ya Sunday school hivyo. That's when the journey ya kuimba began. Yeah.
So umeimba ukiwa shule, how are you able to balance between uimbaji na your academics?
At first it was ilikuwa ngumu kidogo, but then again I don't know. I'd say it's God who helped us. Juu unajua you are called to sing. But then again, apart from being called to sing, ulikuwa unajua bado kuna masomo. There are papers you ought to have. There is career you want to build. So in some way God helped us balance. Also pia support ya wazazi, mostly my father and my mom. Dad kwanza ile ya ndio mnaimba, but then again mweke bidii kwa masomo. Alikuwa anatusaidia hiyo kubalance pia.
Okay. Sasa unajua kuna wase wengine wenye huyu msee hata sahii maybe ako shule na akiangalia the way anaimba, zile compliments zenye anapata from their voice, anasema, "Ah, me I think hata masomo is not very important as long as niko na talent." What would you tell such a person mwenye ana feel like, me, I have everything, after all hata nikienda nisome nipate ma certificate bado nitarudi tu kuimba? How important are the certificates?
Number one, certificates are important. You need to live a life. Okay, and as much as you're gifted, it's a gift in you, music, it's a gift in you. And we thank God because every good and perfect gift comes from God.
It's a gift given to you. But then again, don't neglect part ya papers, because hayo hayo makaratasi yatakusaidia ukitafuta job, utaenda kutafuta na sauti yako. Because in as much as ukienda kutafuta kama ni inaitangwa aje? Kama ni kazi, let me use example ya kazi. Siwezi enda na sauti yangu eti nipe kazi. Kuna mtu anahitaji kuona makaratasi. Anahitaji kuona ulikuwa na nini hiyo KCSE ama KCPE, unaona hiyo campus. So they are equally both important. Most balance them. You have your gifting, use it to glorify God and benefit the church of God. You have your career, use it, because you never know. You never know. Kwanza ukifind bearing ya life yako, find to bearing your life, ujue in as much as I have a gift, maybe God will place me kwa career. I'm in ministry, but I had to give papers. You get? I had to give papers ndio nipate hiyo kazi ya kupata kwa ministry. So plus hata wasi wako na gift pia wanakuanga wamesoma. So soma, education is important. I'd say that.
Yeah, very important for you to have papers. Ingine ni instrumentalist, waimbaji, you're an artist. In whichever field you're in, in whichever subcategory of artistry you're in, very key for you to have papers because at some point in life you may need them. Na pia mi think ni mzuri sana kwa sababu when you have papers itaonyesha you're not just into music ministry kwa sababu you had no way out. Itaonyesha you have the papers, you have the qualifications, but now hii arm ingine, unajua bado unaweza serve Mungu ukiwa very effective in the marketplace.
Exactly.
Watu wengi wanafikiria wana neglect the marketplace, wana empower the ministry, but still both of them can work hand in hand. Na it will even give you relevance for you to interact with the mighty.
Exactly.
You must have the papers. It's very important for you to have the papers. Tuongee kuhusu about One More. Inaitwa I Want More. It's a very beautiful song. Actually, kama hauja watch the song inaitwa I Want More done by Carol Njunge, kimbia pale kwa channel yako.
Carol Njunge.
Mtapata hiyo song. So hiyo song nani aliandika?
It came. It just came.
Came from where?
It came from God.
How did it come?
We were just seated in a Bible study session. But then we do have Bible study sessions. We do have Bible study sessions. They do happen on Mondays at church. Mondays from 3:30 to 6 in the PM. So, mi nimekaa tu kwa Bible study. Hiyo siku sijui nilikuwa na feel aje. Inside me, I was just praying. Inside me. I was just praying, nimekaa tu. Najikuta kwa Bible study mpaka nimezone out, machozi imeanza kutoka inside me, I'm just praying. Napanguza machozi, watu wanashangaa rada ya Carol. Nimewaambia, "Are you okay?" Naambia, "Yes, I am okay."
Na ni Bible study saa hiyo.
Bible study sasa tumegawanywa kwa groups. Nakumbuka group ya Judea ikukua. Actually wasee walikuwa wamekuja kwa Bible study hiyo time. So ni ile mnagawanyiwa wasee. So mi nimekaa tu. The chorus comes. I want more, more, more of you. I want more, more of you. Hivyo tu. I want more, more, more of you. Where it sings mpaka I get out. I am crying now.
The chorus only.
I'm uncontrollably. Nalia, nalia mpaka nikaenda choo.
Yeah.
Kanawa uso vizuri. Narudi, wah, nimepumua. Hiyo chorus iliimba mpaka nikiwa kwa kunafanya tu hivi machozi makamasi. Nashangaa hii ni nini, acha ni record.
Yeah.
Nikilala, I want to know you, the bridge comes. More than I know myself, combining with the chorus. Yeah. I prayed. I prayed. I prayed. I woke up and prayed.
Wow. Wow.
Aki niliomba. Na nika make sure nimerecord. So that's Monday, Tuesday. On Wednesday, we were supposed to meet with a group of people, and Sheila Juma was among them. Because your time ilikuwa time yenye we are practicing for her live recording. So me, we are seated, nimekaa nyuma kwa music room, hizo viti za nyuma. Akanigeukia, niambia, Carol, how do you write your songs, by the way?
Mm.
But me, I just receive songs. Because I want you to do one song in the recording. The Holy Spirit reminds me, I want more.
Ah. Hey, okay.
Nikamuuliza, why? That's the song I gave you.
Mm.
There's a reason as to why. So it's for that purpose.
Mm.
And do you have the song? By evening, I want you record it to me.
Mm.
I sat down with my friends, the band, and we did it.
Mm.
And mi nikatuma. That's how more came.
Wow. Back in the spirit. Mm. Do you have other songs you've written?
Yes, I do. I have a lot. Kuna zingine mpaka nilipeananga.
Mm.
Kuna zingine mtu anakuambia ni chukua enda fanya.
Mm.
Sitaki kulipwa.
Mm.
For me, songs do come, I write. There are many songs. They fit two live recordings.
Mm. Two live recordings. That is like how many songs?
More than 10. More than 10 songs.
Wow. Wow. Hiyo song imenibariki sana. I want more.
Glory to God.
So we are still waiting for more.
You're waiting for more?
We want more.
You want more? Yeah.
We want more.
Yes.
Okay. Aya, sasa kwa nini in your ministry, especially because you started serving as a young, you're still very young.
Yeah.
What are some of the challenges you've encountered?
Some of the challenges I've encountered is, yeah, was especially saizi kwanza I'm in full-time ministry, allow me say that. But every ministry is full, every work is full-time ministry. But ile nafanya kazi kwa kanisa as a worshipper and helping people just musically. For me, it's been a bit challenging because kuna, but then nimaliza campus.
Mm.
So nili nangojea certificate ya graduation. Zetu will take 2 years kutoka.
Mm.
So I'm picking mine next year.
Mm.
So ile yenye unawekwa pressure ya you need to follow your career.
Mm.
And inside you, you know you are here in ministry and you feel like it's a direction being given, but your parents are like, you still need to follow what you've schooled for.
Mm. Yeah.
Hiyo lazima ufuate. Mainly that has been the major challenge.
Mm.
Kufollow career, kujikuta kwa path yenye kitu umesomea.
Mm. Mm.
Kwanza kwa wazazi.
Wow. Sasa if you were to make the decision, what would you go for?
Kai.
Najua wazazi wanasikia.
Unajua wanaona.
Yeah.
Nataka ni nini?
Ah, waisikilia hapa kama kuna rusha mawe waanze na mimi. Because hata mimi kenye nilisomea campus sio kenye nafanya sahi. Hiyo certificate iko tu. Kwanza ni mbili. Yangu hata si moja, ni mbili ziko tu somewhere.
Kai. I feel like ile strongly bado kubaki kwa ministry kidogo. But then I have a desire wanting to go back to school.
Mm.
So niko hapo njia panda. Siwezi sema naweza chagua nini.
Mm.
I work, niko tu hapo tu, but honestly I'm just still asking God to give direction.
Oh, okay. Mm.
Because I don't want to be in ministry and yet God is asking me to. I don't want to go back to, yet God is asking me to stay.
Yeah. Oh.
Yeah.
So you're still praying about it.
We're still praying about it.
May the Lord give you direction in Jesus' name.
In Jesus' name. Amen.
Haya, sasa kuna wale watu wenye wanajiuliza, for me to be as effective as Carol is, what do I need to do?
Wow.
What is that? What is your secret? Why is it that she's effective in ministry at a very young age? What is it that she's doing differently that I'm not doing? Because kuna msee anang'ang'ana, hata ameenda Heaven's Gate, amefast, ametoa sacrifice, lakini bado ana feel like there's still more yenye bado sijaweza ku get hold of.
For me, I'd say there's something that began with COVID, and for me was to seek the will of God first.
What do you do?
But the time nilikuwa shule, sio wakati ya lockdown, I spent time more ya kuomba. Sikuwa napenda maombi by the way. Eh? Lakini God, I thank God for lockdown and all, because he taught me prayer. He taught me now his voice clearly.
So being in the place ya kuomba, kujua ni nini Mungu anataka na mimi. Because kama si, ningeingia tu hivyo blindly. By the way, mimi sikuwa nataka mambo na mimi ati praise and worship sijui ministry. Hey, woo, guy, nilikuwa nasikia ati praise team.
Kwa nini? Kwa nini ulikuwa unataka?
I don't know. Sikuwa natakanga. Lakini Judy, mimi namaliza kama niingia praise team. Niwaambia mimi sikuwa nataka. Sijui penye utakangi ndio Mungu anakuwekanga. So for me hiyo time ya COVID mpaka saa wakati after kumaliza shule 2021 is when I started ministry. Hiyo tu volunteer tu. I was so sure that nitaingia kwa ministry even if it's for a certain season ama time na nitoke. So number one ni kujua ni nini Mungu anataka na wewe. By then ile unaomba mpaka naambia mam, naona hii, naona hii, nisaidie kujua ni nini, si tuombe. I was so close with my mom ile ya kumwambia what
Yeah.
na nini. So number one, just know what God's will is for you. Is it for ministry? Is it for whatever he wants to put you, wherever he wants you to go? No. The other thing is, what's your intention? Why are you doing ministry? Why are you there? Because me, I would ask God, if I am here for me to be seen, nitoe. I used to make such prayers, nitoe. If I am here for me to be known, nitoe. Me, I had the intention here. I want to grow. I want to learn. I want to help. I want to help. That's what helped me. And consistency. Ndio utaanza wobbly wobbly, you stutter for some time, whatever, but your consistency will help you. Eventually utakuta umesonga. Utakuta unakuwa effective.
Na skill wise,
Skill wise,
how do you get your skill? Ama how did you get that skill? Because mtu akisikia unaimba, you're not just singing from your spirit, but you're also singing skillfully.
It took time. After high school, nilimaliza high school 2017, mimi ni shule. So 2018, before niende campus, we used to have friends, Kulunga, Michael Kulunga. We used to meet. That guy is killed. Hey! Watu wengine mpaka acha tu. So ile tunakaa na yeye, mimi namuuliza wewe, anatupea assignment, enda sikiza hii song, toa harmonies na usikize the right thing. Anakuja na kutolea kitu yenye wewe hata hukusikia. That's when nataka unifundishe hiyo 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 unataka hiyo ni nini hiyo unasikia mpaka hiyo ni nini? So akatufundisha kufundisha kufundisha. But then it took time kujifundisha. Haya, kumbe naweza imba hii harmony. Akatufundisha mambo na inversions. So ilianza mbali 2018 all the way mpaka hapo. There is work. You need to put work for skill. You need to put work. Also sat down with Sheila, listened to her. She's actually my teacher. Sheila ile akubembelezi. Kama unaimba vibaya, unaimba vibaya. Kama unaimba the wrong thing, unaimba the wrong thing, but she will correct you.
By the way, Sheila Juma, if you're watching this, this is a special invitation.
Yeah.
By the mwambie akam.
By the way, ni Sheila, ukuje Empowered by Grace tusikie story yako.
She's a blessing to us as a ministry, and we honor the grace that is upon her life.
Amen.
Yeah, so as we come to a close, what will be your advice to the Gen Z? Wale wenye wako, they're aspiring to get into ministry, ama some of them are in ministry already. What are some of the things you've learned in ministry that unaona hii mtu akiwa nayo, it will help them to be effective as a young person?
Okay. Gen Z out there, you want to get into ministry. Ministry is not a walk in the park. It has its challenges. But number one, you have the right people around you. First of all, wait. If you know that it is God's will for you to get into ministry, that's the first thing I'd want to urge you. Just know, is it the will of God for you to get into ministry? And any work is your ministry. Either uko huko nje kwa inaitangwaje? Kwa marketplace, una jengo, unauza soko, ama uko kwa ministry itself. Any work is ministry itself. The other thing is you've known what God wants for you. What are your intentions? What would you want to learn from this ministry? What do you have to give to this ministry?
Is it only benefiting you or also benefiting others, them that are around you? And then have the right people around you. Have the people who mentor you, who hold your hand, who help you walk in that path. Because huwezi kosa mtu mwenye anaweza kushika mkono, anakudirect. For me, I have mentors. I have Jane Aler. I know she's watching. And I thank God for her. She's held my hand, helped me walk. She's advised me the do's, the don'ts. Get the right people around you, the right company around you. That's what I can say for now. I believe you'll be effective.
Well, thank you so much, Minister Carol, for being together with us.
Thank you.
You are a blessing, and it is our prayer for you that you will continue soaring high and high till you get to where God wants you to get to.
Amen. Amen. Amen.
And indeed, Carol Njunge has been empowered by the grace of God. I believe through her story, you have learned a thing or two. And God is also able to empower you to be a woman and a man of substance in Jesus' mighty name. Pengine you've been watching this episode and you want to give your life to Christ. Repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come to you. I acknowledge that I'm a sinner. Forgive me of all my sin and iniquities. I surrender my life to you. Have your way in me. In Jesus' name. Amen. If you have made that prayer, please reach out to us. The numbers are appearing on your screen. You can send us a text, you can send us a WhatsApp message, and we'll get back to you to see how we can help you. Na pia pengine ungependa kupatia your comments, your suggestions, ama you'd also want to share your testimony, reach out to us through those contacts that are appearing on your screen, and we'll be able to get to you in Jesus' name. Once again, thank you so much for being together with us on this episode of Empowered by Grace. A very big thank you to the Ashley's Events for hosting us. Na nimesema, hii place ukikuja you'll never regret it. You come and eat their nyama choma. Utakuwa unasikia kama hizo zingine zote ni cabbage. Ukikuja hapa you can have a tour around. They have grounds where you can come and hold your events. Maybe you have a birthday, maybe you have a wedding reception. This is the right place to be here in Nakuru. It's just located adjacent to Nakuru Showground, and I believe when you come here, you will not regret at all, at all, at all. So thank you so much for watching this episode. We are grateful. Tukutane tena Wednesday ijayo. Na as we say, we are not out of testimonies, we are just out of time. Until next Wednesday, the Lord bless you. Shalom.